Pia taimu hii hapa, hii ni zawadi kwa SAMAKIBA sambamba kabisa kwenda kwa mgeni rasmi kutoka kwa SAMAKIBA na Doris Mollel Foundation, ndiyo hiyo hapo inaokabidhiwa.
Haya, inakwenda sasa kwa mgeni rasmi zawadi ile. Team Kiba, chini kuna team Samatta, lakini pia kuna picha mbalimbali ikiwa ni pamoja na mgeni rasmi iko pale, Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Makofi tafadhali. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Doris Mollel ndo ambayo imekabidhiwa.
Doris Mollel akitoa zawadi hiyo. Zawadi zikiwa zinaendelea kutolewa sasa. Mbwana Samatta pamoja na Ali Kiba, team Kiba.
Tunaingia zawadi yake ya uchezaji bora ambayo ni shilingi 300,000 za Kitanzania.
Abdul Hamid Suleiman Sopu, mchezaji bora katika mchezo wa leo,
Faisal
anakwenda jukwaani pale, huyo hapo. Mgeni rasmi anauliza zawadi iko wapi?
anakabidhiwa tuzo ya uchezaji bora kutoka kwa Munira Stylish.
Tuzo ya uchezaji bora inakwenda kwa Abdul Hamid Suleiman Sopu, inatoka kwa Munira Stylish
Makofi tafadhali, na shilingi 300,000 za Kitanzania.
na pesa taslim shilingi 300,000 za Kitanzania zinakwenda kwa Abdul Hamid Suleiman Sopu
Zoezi linalofuata ni kukabidhisha vifaa tiba.
ambaye amekuwa akifanya vizuri sana Sopu. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete anakwenda kukata utepe ule kuashiria vifaa tiba hivyo sasa kwa jamii ya watu wa Kibiti kule, akiwa anahesabu mwenyewe na anakwenda anakata utepe ule katika vifaa vile.
Waandishi tunaomba tupige picha za ukumbusho. Makofi mengi tafadhali.
Bila shaka ni jambo zuri, jambo la furaha kweli kweli, wakiwa wamefanikisha namna hiyo Ali Kiba pamoja na Mbwana Samatta katika mchezo wa hisani ambao umemalizika punde tu. Nifuate upendo wa Zambarau. Sasa bila shaka ni picha inakwenda kupigwa na baadhi ya madaktari na viongozi kutoka kule Kibiti,
Mgeni rasmi tunaona anakabidhi zawadi zetu kwa wahusika. Tafadhali tunaomba makofi mengi sana.
wakiwa wanapiga makofi vile vile. Hii ya mwaka huu imekuwa tofauti, unaweza ukasema kila mwaka inazidi kufana na kusogea, hasa lengo likiwa linatimia kwa namna moja ama nyingine, jamii ikinufaika kwa wanamichezo hawa kwa kile ambacho wanakifanya kwa jamii yao, na vile vile ni mfano mzuri kwa Watanzania, lakini pia wanasoka wa Tanzania, na sio wanasoka tu, pia Watanzania wale ambao wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kutoa chochote pia kwa jamii, kuiga mfano ambao umefanywa hivi leo kama inavyoonekana Mbwana Samatta pamoja na Ali Kiba wakiwashirikisha nyota wenzao wa soka na wasanii mbalimbali ambao tumewaona katika mchezo ambao umemalizika, lakini pia akiwepo mgeni rasmi katika jambo hili, jambo kubwa kweli kweli.
Kinachofuata ni neno. Tafadhali sana waya wangu naomba.
Bila shaka naye anakwenda kutoa neno. Tusikilize kile ambacho anakwenda kuzungumza mara baada ya jambo hili.
Vilivyokuwepo, kwa nini, vinafanya kazi gani? Doris.
Mheshimiwa Rais Mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, vifaa hivi ni zinaitwa baby cots, ni vitanda kwa ajili ya watoto wachanga, lakini huku ndani kuna feeding tubes, ile mipira ya kulishia watoto. Uzuri daktari yuko hapa ataweza kuvielezea vizuri zaidi, waliozaliwa kabla ya wakati. Hapa kuna mashine ya oxygen ya kufua hewa ya oxygen kwa ajili ya hawa watoto kwa sababu wanapata changamoto ya kupumua. Mashine hii ni ya oxygen ya kufua hewa safi, hewa ya oxygen kwa ajili ya watoto wachanga. Ile ni mashine ya kutolea uchafu inaitwa suction machine, lakini inatumia umeme, kwa hiyo ni electric suction machine. Lakini pale kuna kifaa kingine hicho hicho cha kutolea uchafu, lakini kinatumia mguu, foot operator. Na kule kuna catheters, na kile kipake tunachokiona ambacho ni hiki hapa ni vifaa vya kujifungulia mama mjamzito. Kwa hiyo mama akienda kujifungua lazima awe na vile vifaa vyake muhimu. Hivi ni baadhi tu ya vifaa tiba ambavyo vinakwenda katika hospitali ya wilaya ya Kibiti. Nashukuru sana mheshimiwa.
Leo shughuli ya leo hii vifaa vilivyotolewa thamani yake ni kiasi gani?
Nashukuru sana mheshimiwa. Vifaa tiba ambavyo tumeweza kukusanya kupitia mechi hii ya Nifuate mwaka 2023 Ni vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 70. Tunashukuru sana Absa ambao wametoa kwa ajili ya Kibiti. Doris Mollel Foundation imetoa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Buhigwe kwa kushirikiana na ASAS, lakini pia tumepata madawati 450 na taulo za kike kutoka serikali ya Uturuki kupitia taasisi yake ya Tika. Na pia tumepata mitungi ya gas cylinder zile za Oryx kwa ajili ya wafanyakazi wenye sekta ya afya wale ngazi ya jamii. Tumepata mitungi 350. Kwa hiyo mingine itakwenda Buhigwe, mingine itakwenda Kibiti. Kwa hiyo kwa zoezi hili lote tumekusanya vifaa tiba na pamoja na madawati yenye thamani ya milioni 190. Nashukuru sana kwa wadau wote ambao wamechangia kwa hali na mali.
Maelezo yamekamilika. Wewe uliopokea sema sasa.
Anze mkurugenzi wangu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwa niaba ya uongozi mzima wa Kibiti na wananchi wa Kibiti, nitoe shukrani za pekee kwa vifaa hivi ambavyo tumevipokea leo hii. Hivi vinaenda kutatua changamoto kubwa ya watoto wanaozaliwa njiti na kabla ya wakati.
Wanaozaliwa kabla ya
Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wote kiongozwa na Samatta, Alikiba, Doris and Mollel Foundation na wadau wengine wote ambao walishiriki katika kufanikisha jambo hili. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Daktari.
Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ninaitwa Dr. Elizabeth Omingo, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Jioni ya leo Mheshimiwa na SAMAKIBA na Doris Mollel, naomba niwashukuru sana kwa msaada mkubwa ambao halmashauri ya wilaya ya Kibiti na kwenda kupokea jioni ya leo. Najua kwa msaada huu utakwenda kuokoa maisha ya watoto waliozaliwa na uzito mdogo, lakini pia waliozaliwa kabla ya muda wao. Tuna jengo zuri ambalo tumejengewa na serikali kwa ajili ya huduma za watoto, lakini lilikuwa lina upungufu wa vifaa. Sasa kupitia msaada huu tunajua tunakwenda kuboresha huduma, tutaweza kuokoa maisha ya vile vizazi ambavyo vilikuwa vinapotea katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla. Natoa shukrani nyingi sana na Mungu awabariki. Asante.
Maneno sasa yamekaa vizuri. Haya, tuwamsikilize Alikiba, tumsikilize Samatta waliotoa, waliosababisha vikapatikana.
Naam. Namshukuru kwanza Mheshimiwa Rais mstaafu, baba yetu, mzee wetu kwa kutusapoti katika michezo, burudani, katika kila kitu. Vile vile ningependa kushukuru wadhamini wote kwanza. Asas, dada yetu Doris Foundation na wananchi kwa kujitokeza kwa wingi. Hili ni jambo la furaha sana, linatia hamasa. Hichi tunachokifanya ni mapenzi tu, sio ufahari. Sisi kama SAMAKIBA Foundation tulianza taratibu, lakini mkaanza kutuamini taratibu taratibu. Vile vile uzuri ni kwamba mnajionea wenyewe tunachokifanya ni jambo la kusisimua, kama kuwajali watoto wadogo ambao umezaliwa kabla ya wakati wao. Mimi sina mengi ya kusema Mheshimiwa Rais mstaafu, baba yetu. Kwanza asante kwa kutokea hapa leo. Ila mimi nasema kwamba mapenzi yadumishwe. Hawa ni malaika, angels. Kuungana na nyinyi hapa leo, hizi zawadi zinakwenda Kibiti, lakini wasisahau kama mimi ni mwana Kigoma. Wasisahau kama mimi ni mwana Kigoma. Kigoma tunawaletea za kwenu, msiwe na wasiwasi. Hii ni SAMAKIBA. Kama zinakwenda Kibiti na Kigoma zinakuja. Yani hii iko wazi. Msije mkaona kwamba bwana hali mambo gani haya. Lengo letu ni kuwafikia wenye uhitaji. Nawashukuru sana, wala msio wanyonge, tutawafikia. Asanteni sana.
Sema.
Mheshimiwa Rais mstaafu, asante kwa uwepo wako hapa. Ndugu wa Tanzania, wale wote waliochangia vifaa tiba na wote waliochangia kwa kiasi kidogo ambacho wamejaliwa, asanteni sana, tunawashukuru, na kile vyote mlivyovitoa vitaenda kwa wale waliokusudiwa. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais mstaafu, karibu.
Basi. Mkuu wa wilaya? Kwa mnaanza bureaucracy. Haya.
Karibu.
Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne, kwa niaba ya serikali tunakushukuru sana kwa mapenzi yako makubwa kwa Watanzania na kujitoa muda wote kila tunapokuita. Tunakushukuru sana baba. Na sisi wananchi wa Temeke leo umetuona tunavyopenda michezo, tumekuja kuungana na wenzetu SAMAKIBA Foundation kwa hiki ambacho umekifanya kwa Watanzania wenzetu kwa kuokoa watoto, lakini binafsi pia tuwashukuru wadau wote. Mheshimiwa Rais mstaafu, kila tunapokuita sisi kila tunapokuita Mheshimiwa Rais tunafarijika sana kuwa na wewe. Baada ya kuyasema haya sasa, baada ya salamu hizi, Mheshimiwa Rais mstaafu, karibu sana.
Sasa kabla ya kusema, nataka wale wote waliochangia kupatikana hivi vifaa, maana Ali Kiba na Mbwana Samatta wanachokifanya ni kutukusanya tu, ni chachu, lakini wanazungumza na watu mbalimbali ambao ndio wanasaidia. Hao watu ndio waliotuwezesha kupatikana hivi vifaa vilivyopo hapa na vitakavyokwenda Buhigwe kule Kigoma kwa Bwana Ali Kiba. Unaona? Kwa hiyo sasa nataka waanze kusema wale waliotusaidia. Haya, Asas, anza.
Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya nne. Mimi naitwa Kasampaida, niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa ASAS. Tumekuwa bega kwa bega na SAMAKIBA Foundation toka msimu wa kwanza mpaka hivi sasa, na hadi hiyo ni maelekezo bosi, tunaendelea mpaka itakapofika hatamu. Sisi tuko pamoja nao. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais mstaafu. Naitwa Ubedi Laiza, ni mkurugenzi mkuu wa benki ya Absa Tanzania. Tuna faraja sana jioni ya leo kujumuika na wadau wote katika jambo hili. Sisi ni mara ya kwanza kushiriki katika jambo hili mwaka huu na tumekuwa ndio main sponsors. Doris alivyotufuata kutueleza jambo hili na sisi tukaguswa, kwa sababu mambo haya kama alivyosema Alikiba ni mambo ya malaika na ni watoto na ndiyo future ya nchi yetu, na tuliona ni vyema tukashiriki kusaidia ili kumpa kila mtoto fursa sawa ya kuweza kukua ili baadaye kadiri Mungu atakavyowajalia kila mmoja aweze kutimiza ndoto zake bila vikwazo vyote. Mheshimiwa Rais mstaafu, tuna ahidi mbele yako kwamba kwetu kama nilivyosema ni mwaka wa kwanza, lakini tutaendelea kusupport jambo hili kwa sababu ni jambo jema, ni jambo la watoto wetu, na tunawashukuru sana Samatta na Ali Kiba pamoja na Doris Foundation kuorganize, na tunaahidi tutakuwa nao bega kwa bega kwa miaka mingine ijayo. Asante sana.
Mama Tika, it's your turn now to speak.
Asante sana, especially Doris Foundation. We are really, really happy to part of this beautiful organization. As a TIKA, Turkish Coordination and Cooperation Agency, we are really good partnership with Doris Mollel Foundation and of course the other Tanzanian partner.
I'm really thankful for this opportunity. Thank you so much.
Thank you. Maneno yameisha, maana hawa wote ndio muhimu. Mimi kwa niaba ya wote tuliokuja kushuhudia, nitoe shukrani ya kwanza kwa Bwana Samatta na Alikiba kwa kuanzisha foundation ambayo kila mwaka wamekuwa wanaandaa shughuli kama hii. Tunaburudika kwa kuangalia wanaocheza. Na leo tumemwona hata Mario naye kafunga goli. Tumeburudika sana. Tuliona. Kwa hiyo kwanza unashukuru hao kwa kubuni wazo hili. Lakini sio tu kwamba ni burudani ya kuja kufanya kucheza mpira, lakini zaidi yake ni kwamba wanafanya shughuli hii kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza majukumu fulani, malengo fulani. Na mwaka huu wamechangia mtoto njiti, neno ambalo silipendi, lakini kwa kweli ni mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati wake. Maana neno njiti njiti hivi, yani nayo pia tunamdhalilisha. Ni mtu amdhalilisha, ni mtoto aliyezaliwa kabla wakati wake. Anatakiwa azaliwe miezi 9, mwingine anazaliwa miezi 7, mwingine hata kabla ya hapo. Kinachofanyika sasa ni namna ya kumlea yule mtoto pale hospitalini mpaka afikishe ile miezi 9 salama. Ndio jitihada yote hii inayofanyika hii. Sasa Doris, njoo hapa. Huyu binti anaitwa Doris Mollel. Yeye mwenyewe alizaliwa kabla ya wakati, lakini akalelewa. Mnamuona alivyopendeza, amekuwa kama walivyo wengine wa kawaida. Kwa baada ya kwamba yeye mwenyewe alizaliwa kabla ya wakati, amekereketwa, na ndio anafanya jitihada ya kuona wale wanaozaliwa kabla ya wakati waweze kupata msaada wa uhakika ili wakue. Sasa kwanza Doris, tunakushukuru kwa moyo wako wa kujitolea kwa ajili ya wenzako waliozaliwa kama ulivyozaliwa wewe. Na wewe ni mfano mzuri kwamba akipata matunzo, malezi yanayostahili, atakuwa kama walivyo wengine, pamoja na kwamba maana neno linatumika Kiswahili kwamba njiti njiti njiti, kanone kweli kanapozaliwa ni kadogo kweli, kwa sababu ametoka kabla ya wakati. Sasa jitihada kubwa inayofanyika kwenye mahospitali ni kupata vifaa, beseni kama hili, mashine kama hizo za kumwezesha kupumua. Kuna nyingine pale anapata joto linalotakiwa akiwa pale hospitali. Kwa hiyo ndio jitihada yote inayofanyika hii ni kwa ajili ya watoto wale waliozaliwa kabla ya wakati. Kwa nawashukuru Alikiba na Mbwana Samatta kwa jitihada zao zimewezesha vifaa hivi kupatikana. Hivi vinakwenda Kibiti kwa sababu Samatta huyu huko Kibiti ndio kwao. Amekumbuka kwao naye. Kwa hiyo nawashukuru wao, na Alikiba anatokea Kigoma, ndio maana naye vinakwenda huko Kigoma. Sasa mwakani tena msipeleke Kibiti na Kigoma, mpeleke kwingine tena katika Tanzania hii. Lakini ndio jitihada ambayo wanaifanya. Kwa ni washukuru hao, lakini nawashukuru waliochangia sasa. Doris Mollel katoa wito, Alikiba na Samatta wamepokea wito ule, wameongeza mwangwi wa kile kilio cha kusaidia watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Lakini katika ule mwangi walioutoa, wako waliopokea, walioisikia ile sauti na wakajitolea kwa ajili hiyo. Ndio hawa Asas, Absa, benki kubwa kabisa. Absa ni benki kubwa kule Afrika Kusini. Hii benki ya Absa hii ndio inayomiliki NBC. Sio siri, mbona ni kitu kinachotangazwa, hujui tu. Ila walichukua waungwana Absa, badala ya kuondoa neno la NBC wakaandika Absa, wao wamebakia na lakini NBC Toka ilipobinafsishwa huko, Absa hawa ndio wanaomiliki ile benki. Nadhani leo imekuwa elimu kwa wengi. Mimi nilikuwa waziri wa fedha. Kwa tunawashukuru Absa, tunashukuru shirika hili la misaada la Uturuki, la serikali ya Uturuki, kwa wamekuwa wanatoa misaada kwa maeneo mbalimbali, lakini pia wametuchangia kwenye hii zoezi hili ambalo au shughuli ambayo Doris Mollel ana champion. Basi kwa hiyo maneno yangu mimi ni hayo, lakini tuwashukuru Azam. Tuwashukuru Azam kwa kuwezesha hii shughuli kufanyika hapa, maana nao wamechangia. Vinginevyo mkitumia uwanja kama huu tungedaiwa kulipa, lakini Azam nao wametoa mchango wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini mimi kwa upande wa Azam niseme mimi nilikuja kukifungua hiki kiwanja nilipokuwa rais. Niliwapongeza sana kwa uamuzi ule, lakini wakati ule hakikuwa kiwanja kama kilivyo sasa. Hapa leo mimi na mimi nimeshangaa. Nimeshangaa uzuri wa hiki kiwanja. Nyasi hizi. Sijui viwanja vingapi vina nyasi kama hizi hapa. Mandhari haya, mazingira haya. Kwa hiyo nawapongeza sana Azam kwa kuendeleza kiwanja hiki. Kimekuwa kina sifa yoyote ile ya kimataifa. Labda waseme tu hakifanani kama ilivyo uwanja wa Uhuru, hakifanani kama ulivyo uwanja ule wa Mzee Mkapa Lupaso pale wanaita wengine. Lakini tunawashukuru sana pia kwa mchango mkubwa mnaotoa kwa maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Mnayo timu kabambe kabisa, timu nzuri kabisa, mnawekeza ya kutosha. Endeleeni kuwekeza ili mchezo wa soka uweze kukua. Maana siku zote tulikuwa na timu mbili tu, Yanga Simba, Simba Yanga, Simba Yanga. Leo iko Azam. Na wakati mwingine wakicheza Azam na zile timu kubwa nazo huwa zinapata je, zinaiona onja joto ya jiwe. Sasa hiyo ndio itakayosaidia kukuza mchezo wa mpira. Tukipata timu nyingi zinazoshindana, mashindano yakiwa makali zaidi, kila mmoja anaongeza kuwekeza, soka ya Tanzania itapanda na heshima na sifa ya nchi yetu itaendelea kupanda. Kwa baada ya kusema hayo, niseme na mimi nashukuru. Mmenipa zawadi, sikuitegemea, maana nilikuja tu nayo kuburudika na mlikuwa na kushughulika, mmenipa zawadi, mmenipa na mimi outing, nimekuja kidogo, nimetoka kuja kuangaza angaza. Msingenialika nisingejua kwamba mambo ya Azam yamekuwa mazuri kama ilivyo hivi. Ile nilikuwa naenda fikia ile ya wakati ule. Nilipita kulikuwa na mabweni wanaweka wachezaji, nadhani nao pa majengo yamekuwa mazuri zaidi sasa. Basi baada ya kusema hayo, haya tunamrudishia nani mike? Na mkuu wa wilaya tunakushukuru. Serikali ipo, amani, ulinzi na usalama upo. Asante sana.
Naam, akimaliza kuzungumza namna hiyo mgeni rasmi.
Tunawapongeza timu Samatta kwa kushinda magoli mengi 4-2. Wamewazidi kwa magoli mawili, sio mengi, lakini tunawapongeza sana, tumeburudika sana, tumefurahi sana. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini tunampongeza yule ambaye amekuwa mchezaji bora tena maana amefunga yeye mwenyewe peke yake magoli matatu. Kwa hiyo na mpira anaondoka nao. Atarudisha baadaye. Mimi nizani ukipewa unaondoka nao unakuwa mali yako. Kwa nawapongeza wale wote walioshinda, wamecheza vizuri na wote tuliokuwepo hapa tunasema kwa kweli tuliburudika ya kutosha. Speed ilikuwa kali. Na magoli yalikuwa ya kiufundi. Anasema Kiba akakosa magoli mengi.
Mzee, mimi naamini huyu bwana karoga. Samatta.
Unaamini Samatta karoga?
Tukose tu. Sisi tumekosa sana magoli mzee wangu.
Karoga.
Karoga.
Azam TV, burudani kwa wote.